Unaweza kuchukua ile mwavuli tuwape.
Kurudi nyumbani.
Ah.
Wamefurahi hao.
Eh.
Wamefurahi sana. Mwage maskini maji tena pale kwa.
E bana, Waswahili huwa wanasema tenda wema alafu wewe nenda zako. Kwake Millard Ayo katika siku ya leo yeye ametenda wema alafu akaamua kwenda zake. Basi katika siku ya leo ameamua basi kuwapa vijana mwamvuli, watoto watatu, sorry sio vijana, ni watoto watatu hawa ambao walikuwepo wanakimbia mvua hii. Hasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwake Millard Ayo ameandika kwamba hivi: kwa mvua hii ya Dar leo waliofanikiwa kubaki na mwamvuli wa Blue Boy leo ni hawa mabingwa waliokuwa wana print, nikimaanisha kwamba waliokuwa wanakimbia kutokea Jitegemee Sekondari hadi Ufundi Kurasini bila mwamvuli wala nini. Ni masaa 5 tangu posti hii hapa Millard Ayo iweze kuiposti, na watu wengi sana wamelike posti hii mpaka kwa hivi sasa ina like 36,100, lakini pia na comment 1935, lakini pia sharing zilikuwa 225. Watu wengi sana wameweza kushare, watu wengi sana wameweza kulike jambo hili. Lakini moja kati ya watu ambao wameonekana katika posti hii katika siku ya leo basi ni huyu anamuita Kiredio. Ni moja kati ya kijana ambaye anatengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii. Sasa ameandika hivi: kaka, umeanza kufanya content sasa, tutakula kweli sisi? Yani Kiredio ameanza kuhisi kwamba Millard Ayo kwa hivi sasa ameanza kufanya content, yani content ambazo zile za mitandao. Ni watu wengi sana wakashuka pale katika comment, wengi wakashuka na wengi wao walikuwa wanacheka na kuonyesha kama vile Kiredio anaogopa kile ambacho Millard Ayo anakifanya. Romy Johnson akaja na kuandika kwamba hivi: kaka, ungewapakiza kwenye gari jamani. Yani yeye Romy Johnson alikuwa anahitaji kabisa ile ukaribu wa kupakizwa ndani ya gari, lakini Millard Ayo ameona kwamba kama sielekei huko basi ngoja mimi niwasaidie kwa mwamvuli ili waweze kujikinga na mvua hii. Lakini pia Mena Ali ni mmoja kati ya mtu wa karibu sana kwa Millard Ayo, lakini amesema kwamba hivi: Big Hat Muyenjwa. Okay, sijajua amemaanisha nini hiyo Muyenjwa, sijajua ni nini, lakini pia akaweka na emoji za gwara, nikiwa namaanisha kwamba akaweka na emoji za tano. Pamoja na watu wote ambao wamecomment katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa nakuletea huyu anamuita Louis. Huyu it is Louis again, mmoja kati ya msanii ambaye katika Bongo industry amekuwa ni mmoja kati ya chachu kubwa sana wa vijana wengine kuweza kumuiga, kwa sababu amekuwa akitoa mchango, lakini pia akitoa mawazo yake chanya sana katika jamii. Amesema kwamba hivi: huyo mwana aliyepita na kuwamwagia maji sio rasta kabisa. Yani huyo mwamba aliyepita na gari labda akawamwagia maji sio mtu wa ungwana kabisa. Lakini pia huyu mwingine akasema kwamba hivi, na hapo huyo anaitwa Saidi Mbegu Official anasema kwamba hivi, na hapo akifika nyumbani fimbo nyingi sana zitalia, mwamvuli wameutoa wapi? Hapo ni mambo yale ya wazazi za wa kibongo. Basi huyu anamuita Pamba Konki Worldwide anasema kwamba hivi, huna baya. Yani Millard Ayo hana baya kwa ile ambalo amelifanya. Biashara ni matangazo, njoo utangaziwe biashara. Huyu anatangaza biashara yake. Wolper Stylish, huyu ni moja kati ya maakta wakubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Amemshukuru Millard Ayo kwa kile ambacho amekifanya. Ukishakuwa kama mama au ukishakuwa mama ndio utagundua kwamba nini ambacho mwenzako akifanyiwa kwa mtoto wako au mwenzako akimfanyia mtoto wako ni kizuri au ni kibaya. Kwa hiyo kwake Wolper Stylish, yeye kwake sasa hivi ni mama, kwa hiyo anajua nini upendo aliofanya Millard Ayo ni upendo wa kiasi gani. Kwa hiyo amemshukuru na kusema kwamba ninashukuru, thank you. Akaweka na emoji ya love na huku pia akaweka ishara ya vidole ya mkono kwamba ninashukuru.
Huyu anamuita Resti Bura, ni moja kati ya mwanadada ambaye mara nyingi zaidi amekuwa akimcrush au akiwa anamrushia maneno makali sana mwanadada ambaye anamuita Nifa, ambaye ni muuzaji na msambazaji wa vitu vingi sana kwa hapa nchini Tanzania. Amesema kwamba Blue Boy wa Kishua, asante kwa watoto wetu pale kwenye uhitaji kabisa. Yaani ameamua kufanya kumpa hongera kwa kile ambacho amekifanya. Lakini pia ameshuka na kuja kuona kwamba baadhi ya watu hapa hivi anaitwa Elegant Home Solution anasema kwamba wow, small charity goes a long way, hongera Millard. Kwa hiyo kuna watu ambao wengine pia wamejaribu kusema kwamba hivi kumbe una roho nzuri, basi achana na mambo ya CCM. Okay? Ni jambo ambalo pia hata mimi mwenyewe nimeshtuka, sikuwahi kuanza kama kuna mtu atajua kushuka na kuandika comments ya namna hii. Huyu ameandika kwamba hivi I am Lodrick, amesema kwamba Millard Ayo nimeangalia kama mara 10 hivi, such kind heart, ubarikiwe sana. Yani ameangalia video hii zaidi ya mara 10 hivi au mara 10, lakini moyo wake ni mzuri sana na moyo wa upole na upendo ndani yake. Huo ni moyo wa kipekee sana. Sasa kuna Watanzania wengine basi wamesema kwamba kuna kitu wametengeneza kwenye vichwa vyao hawatakuja kusahau. Huyu anamuita Rafi, anasema kwamba kuna kitu ambacho amekitengeneza kwenye vichwa vyao na hawawezi kuja kusahau. Ila machozi yangu sijui yapoje. Inamaanisha kwamba huyu hapa hivi mwamba anaitwa The Real Frank alitamani kulia kwa kuona watoto wao wakiwa wamepewa mwamvuli. Nimependa wanavyojali muda, yani kumaanisha kwamba walivyokuwa wanakimbia na walivyokuwa wanatamani sasa kuwahi huko walipokuwa wanaenda. Kijana mwenye moyo safi, huyu anamuita Nyaka Mwere Frensi, yani anamuita kwamba Millard Ayo ni kijana mwenye moyo safi. Hapo sasa, hapo watoto wa familia tofauti, na waza tu sijui nani atabaki na huu mwamvuli. Yani watoto ni watatu na hajui nani ambaye atabaki na mwamvuli huu. Kaka hongera sana kuwa na moyo huo huo. Huyu anamuita he is Inod. He is not, sorry, Modo. Huyo hapa ni Modo. Shukran sana Muyenjwa, hakika una show truly love kwa wadogo zetu. Amini kwamba Mungu atakubless kwa hilo. Amina. Nafikiri labda Millard Ayo anaitwa Muyenjwa, sikuwahi kujua hicho kitu. Kwa hiyo hata Meena alipompa 5 kwa katika emoji alimuita pia Muyenjwa. Kwa hiyo Millard, Mungu akuzidishie pale ulipotoa. Hiyo ndio safi. Huyu anaitwa Fredi Majaliwa. Okay. Kwa hiyo Nabii Meja. Huyu Nabii Meja amesema hivi, ungewapa hata kaela kawasaidie ukute hapo wanaenda kazini, mwamvuli bila chochote. Hapana, labda kama ulikuwa una shoot movie. Okay? Huyu Nabii Meja yeye ameitafsiri katika hali ya tofauti. Yani ameandika kwamba ungewapa hata kaela, yani ungewapa hata hela kidogo kawasaidie ukute hapo wanaenda kazini, mwamvuli bila chochote, hapana, labda kama ulikuwa una shoot movie. Millard Ayo akamjibu kwamba ni wazo zuri, nitafanya hivyo wakati mwingine. Kwa hiyo Millard Ayo pia amekuja amemjibu huyo hapa na kuona kwamba wazo lake ni wazo zuri na next time watafanya hivyo. Yaani watu hata ufanye kitu gani kizuri bado wataongea na kusema hujafanya hichi. Kwa hiyo wamejaribu pia kumtetea Millard Ayo baada ya kuona huyu Nabii Meja amekiandika hichi, lakini pia mwingine akasema hivi, Mofati Amil huyu anasema kwamba Nabii Meja unajua mfuko wake, yani binadamu, kwa hiyo huo mwamvuli sio wema. Yani pia watu wameshangazwa na hichi ambacho amekiandika. Official Adam Lianda anasema kwamba Millard Ayo amejua kama amewapa au hajawapa hela. Yani anajaribu kumwambia huyo mtu amejuaje, huyo Nabii Meja amejuaje kama Millard Ayo hajawapa hela. Kwa hiyo ni maneno ambayo watu wamejaribu kumtetea. Usipende kuzoesha kuwapa watoto hela, ni kitu kibaya sana. Akizoea anaweza hata kuiba sehemu, na akipata mtu aliye amlagai, yani kuna huyo alitaka kumaanisha kwamba usipende kuwapa watoto hela, wewe wape tu vitu vidogo na waondoke zao. Okay? Watoto hawazoeshi pesa wakiwa umri huo, utafanya waone kila anayewasaidia anapaswa kuwapa pesa juu kama lititu. Watoto hao ni mtoto wako, akirudi na pesa nyumbani karne hii utakuwa na amani. Kwa hiyo pia huyu amejaribu kumuuliza, so ungewapakia sio ungewapakia? Huyu anajaribu kuuliza Just Lilium. Ni wazo zuri zaidi, lakini walikuwa na hofu kupanda gari la mtu wasiyemfahamu. Hata huo mwamvuli huo mtoto mkubwa alitaka kukimbia kama ukiangalia video vizuri. Kwa hiyo Millard Ayo pia ni moja kati ya mtu ambaye amejaribu kujibu baadhi ya comment ambazo watu wamekuwa wakizi comment. Lakini pia wengine wamekuwa wakimpongeza, wengi wao kusema kweli pasenti kubwa sana, kama nilivyokuambia kwamba comment ni zaidi ya 1000 na wengi wao wamejaribu kumpongeza kwa kile ambacho Millard amekuwa akikifanya. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni haya ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii, na muda huu mimi naomba tuishie hapa. Bye bye for now.